الذي خلق الإنسان وقال: والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله تعالى بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على حبيبك وصفيك المجتمع وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. وبعد، ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wa Kiislamu, ama mada yangu ya leo inazungumzia kuwinda kwa kutumia mnyama, mnyama kama vile mbwa na wanyama wengine. Qala al-musannif: wa in arsala man tahillu zakatuhu jarihatan muallamatan, na atakapomtuma mtu ambaye kuna kuwa halali kuchinja kwake, kumtuma mnyama mwenye kujeruhi, mwenye kufundishwa kuwinda, ala saidin, juu ya kiwinja, fakatalahu bidhufrihi au nabihi au biminqarihi, akakiua kiwinja hicho kwa kucha yake au kwa jino lake au kwa mdomo wake, halla aklu, kumehalalika kukila kwake kiwinja hicho. Maana yake ni kwamba mtu ambaye ni halali kwake kuchinja mnyama, yaani Muislamu, mtu huyu akimshakiza mbwa ambaye anajeruhi, yaani hauwi, na pia amefundishwa namna ya kuwinda, akimshakiza juu ya kiwinja na ikawa mbwa huyo amekiua kiwinja hicho kwa kucha yake au jino lake au mdomo wake, basi kiwinja hiko kumekuwa ni halali kukila kwake kiwinja hicho. Lima rawa Abu Tha'laba al-Khushani radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ambayo kwamba ameipokea Abu Tha'laba al-Khushani, Mwenyezi Mungu wa mwenye radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume Fa arsalta kalbaka almuallama, ukamtuma mbwa wako mwenye kufundishwa kuwinda. Fadhkuru isma Allahi taala wa kul, litaja jina la Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka na kula. Hadithi hii inatuonyesha kwamba Muislamu ukimtuma mbwa wako mwenye kufundishwa kuwinda na ukalitaja jina la Mwenyezi Mungu, basi kiwinja hicho hata kama kimeuliwa na mbwa huyo kitakuwa ni halali kuliwa. Wa amma idha arsalahu man la tahillu zakatuhu, ama zama atakapomtuma mtu ambaye si halali kuchinja kwake, faqatalahu, akakiua kiwinja hicho, lam yahilla, si halali kiwinja hicho. Lianna alkalba alatun kasikin walmudhakki huwa almursilu, kwa ajili hakika mbwa ni chombo kama kisu na mwenye kuchinja ni yule mwenye kutuma mbwa. Na hapa maana yake ni kwamba ikiwa mtu ambaye amemshakiza mnyama si mtu ambaye ni halali kwake kuchinja, na mtu huyo akalitaja jina la Mwenyezi Mungu, na hapa maana yake ni kwamba ikiwa mnyama aliyetumwa si mnyama ambaye amefundishwa kuwinda na aliyemshakiza ni Muislamu, basi kiwinja hiki itakuwa si halali kukila kwake. Fa idha lam yakun min ahli dhakati lam yahilla saidu, na zama ikiwa hakuwa mwenye kutuma mbwa ni katika watu wa kuchinja, si halali kukila kiwinja chake. Na hapa maana yake ni kwamba mtu akituma mnyama na akawa huyu aliyemtuma mnyama si katika watu wa kuchinja, basi si halali kukila kiwinja chake. Fa in arsala jarihatan ghaira muallamatin, na akituma mnyama asiyekuwa mwenye kufundishwa kuwinda, faqatala taida, akaua kiwinja, lam yahilla, si halali kiwinja hicho. Lima rawa Abu Thalabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa ushahidi wa hadithi ambayo ameipokea Abu Thalabata, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha arsalta kalbaka alladhi laysa bimuallamin, zama utakapomtuma mbwa wako ambaye hakuwa ni mwenye kufundishwa kuwinda, fama adrakta zakatahu fakul, basi kiwinja ambacho umediriki kuchinja kwake kula. Na hapa maana yake ni kwamba ikiwa mtu aliyetuma mnyama si mtu ambaye amefundishwa kuwinda, na hapa maana yake ni kwamba ikiwa mnyama aliyetumwa si mnyama ambaye amefundishwa kuwinda na aliyemshakiza ni Muislamu, basi kiwinja hiki itakuwa si halali ikiwa kimeuliwa, lakini akikikuta kiko hai atakichinja na atakula, kwa maana ya kwamba ni halali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.